Ngoma ya Mocco Genius pamoja na Marioo imetoka siku ya leo. Napozungumza na wewe ni muda mfupi sana ngoma imetoka kuachiwa na dakika sio nyingi sana pia Marioo ameposti kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Sasa kile ambacho nakwenda kukifanya sasa hivi ni kumtafuta Mocco Genius, tuzungumze naye, atuambie kuhusiana na hii ngoma, namna ambavyo mapokezi yake yamekuwa sasa hivi. Mwenyewe unaona huku mtandaoni yamekuwa makubwa sana, na yeye mwenyewe atuambie kiundani zaidi kuhusiana na Mimi Nawe, ilikuwaje kwaje mchakato mpaka kufanya na Marioo. Kwenye line na mcheke hapa Mocco Genius, tutakwenda kupiga naye story 1 2 3 kuhusiana na mzigo. Mimi naitwa Motero, hii ni Global TV. Kaa nami mpaka pale baadaye baadaye hivi mzee wangu. Yes, sasa mzee wangu Mocco Genius.
Yeah.
Mzee, tumeona goma limeachiwa hapa la Mimi Nawe. Umeona mzee wangu?
Oh yeah.
Of course ni bonge moja la kichupa tukilitazama jinsi ambavyo lilivyo amazing sana.
Yeah.
Hivi kuna kitu kimoja ambacho wanajiuliza kwa upande wangu.
Yeah.
Mocco, katika ngoma zako zote hii inaweza ikawa ni ngoma namba 1 kwa ukali mzee wangu.
Si, kusema kweli nashindwa kukujibu ndio, lakini nadhani mashabiki ndio wanajua kipi chakula ambacho wao wamekipenda, ipi ngoma namba moja kwao, lakini kwa mimi pia nadhani Mimi Nawe ni ngoma ambayo imekuja na blessing nyingi sana na inakoelekea nadhani sio kubaya, kunaweza kuja kuwa mara ambapo kila mtu pia alipatamani kupaona. Kwa hiyo nadhani ni miongoni mwa ngoma ambazo zina baraka kubwa pia.
Of course tunaona ngoma inaimbika sana mtaani mzee. Hebu siri ya mashairi ilikuwaje kwaje mpaka kutengeneza mashairi ambayo yanaimbika sana mtaani sasa hivi?
Na nadhani ni kawaida tu, kwa sababu mimi nafanya kile ambacho kama kawaida kila siku nafanyaga, na nafanya muziki mzuri, nazingatia utunzi, nazingatia melody, nazingatia instrument hivyo. Kwa hiyo nadhani ni majukumu yangu ya kila siku, na nikishamaliza na kwa mashabiki ambao wao ndio walaji wao sasa ndio watachagua kipi kilicho bora, lakini nadhani mimi kuleta muziki mzuri, hilo ni deni ambalo nimejiwekea, wanatakiwa wanidai kila siku.
Oh yeah. Sasa tukiangalia ngoma tunajua ilitoka ya kwanza kabisa, afu imekuja kama remix ambapo mtu mzima Marioo amehusika humo ndani.
Yeah.
Umeona? Na moja kati ya mistari ambayo watu wanaimba sana ile mimi na keleo nakemea mapepo.
Yeah.
Hivi ile mistari kwanza tujue Marioo kwenye hii ngoma alitamani mwenyewe akakuomba mzee wangu naomba tuifanye kitu, alafu ile mistari ambayo ameimba Marioo mule aliandika mwenyewe Marioo au mtu mzima Mocco Genius alihusika kuiandika?
Yeah. Kusema kweli, kwanza tulikuwa tuna ratiba ya session tu na Marioo.
Yeah.
Tulikuwa tunarekodi wimbo mpya wa Marioo, lakini pia tulikuwa tunarekodi wimbo wangu mimi na Marioo ambao ni mwingine, sio huu. Kwa hiyo baada ya kumaliza kufanya kazi ndo tukapata sasa wazo la, kwa sababu tulikuwa tunasikiza wimbo kwa muda mrefu sana, ndo idea ikaja hapo ya ku come up na hii hapa remix. Kwenye swala la mistari, Marioo always ni waga ni noma kwenye utunzi. Kwa hiyo yeye pia alifanya mwenyewe kila kitu kwenye upande wa uandishi.
Okay.
Oh yeah.
Oh yeah, tuzungumzie upande wa video mzee wetu. Video ilichukua siku ngapi kutengenezwa hii ngoma? Maana tulikuwa tunaisubiria sana video yake kutokana na mashairi ambavyo yamekuwa yanaimbika sana.
Yeah.
Imechukua muda gani na ugumu gani imekuchukua kutengeneza video kali kama hii?
Haijachukua muda mrefu sana toka audio ilivyotoka, na nadhani hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu ilibidi mambo yawe lesi ili tuende sawa na wakati, kwa sababu mimi miongoni mwa vitu vinanikwaza sana nikitoa wimbo alafu nikichelewa kutoa video. Kuna wakati sasa huwaga na gairi kabisa kutoa video, nikiona video imechelewa huwaga na cancel kabisa. Kwa hiyo nilikuwa napambana isinitoe kwenye mood. Kwa hiyo kwenye kupambana ili isinitoe kwenye mood unakuta vitu ni vingi, kwa sababu kama unavyoona video inajieleza, kidogo matumizi budget imekuwa kubwa sana, kwa hiyo lazima uendelee. Lakini all in all nashukuru kuona kama hivyo kitu kilichokuja ndio kile ambacho mashabiki walikuwa wanakihitaji kukiona.
Bwana, hongera sana kwa hii kazi. Mimi naamini kazi itakuwa kubwa zaidi zaidi kama tulivyokuwa tumeipokea audio yake kwenye upande wa video.
Yeah, sure. Asante sana bro.
Neno lolote lile kwa mashabiki kuhusiana na video ya Mimi Nawe ambayo imetoka sasa hivi?
Mimi Nawe tayari imetoka, inapatikana kwenye YouTube channel yangu ya Mocco Genius. Nadhani ni muda wa watu kwenda kuishambulia.
Yeah.
Muziki mzuri by the way, video nzuri pia, kwa hiyo unaweza kuitumia kwa matumizi mengi kusema kweli. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa support na mapenzi ambayo wananionyesha ni makubwa sana, utofauti na uona na mapokezi ya ajabu kabisa. Kwa hiyo waendelee kunisupport. Muziki mzuri mwingi unakuja kwa ajili ya kwao.
Bwana, tunashukuru sana Mocco Genius, tukutakie asubuhi njema mzee wangu na mchana mwema pia.
Asante sana bro.
Pamoja brother.
Yes, umetoka kumsikiliza Mocco Genius. Nilikwambia hapo mwanzo kwamba goma lao limetoka jipya la video imetoka la ngoma inaitwa MI NAWE. Moja kati ya mistari ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma ambapo ameimba Marioo kwamba leo nakemea mapepo. Hata Nandy pia bwana ameposti kupitia kwenye page yake ya Instagram. Ukiingia kule siku ya leo unaweza kukutana na kitu ambacho amekiposti pale, ameandika mashairi fulani hivi, na kama ulivyomsikiliza Mocco Genius hapo chizungumza pia kuhusiana na Marioo, ni mtu fulani hivi waga anaandika sana mashairi, na ukifuatilia unaweza kaona namna ambavyo watu wanakuwa wanaimba sana, wanaitika sana mashairi ya Marioo. Kwa hiyo ngoma imetoka na video ni kali sana mzee, unyamwezi umekuwa mwingi sana humu ndani, na umemsikiliza mwenyewe Mocco Genius ambaye mwenye ngoma amemshirikisha Marioo. Umefahamu zaidi kuhusiana na ngoma jinsi ilivyokuwa mchakato mzima. Marioo mwenyewe alikuwa studio akifanya session zao, akaitamani ngoma na wakafanya collab na ngoma imekuwa kali sana. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Pale Instagram napatikana kama official Moteru. Usisahau kusubscribe, kuweka comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Mimi nawe mpaka wakati mwingine.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.